Mtazamaji popote unaponitizama, ni wakati mwingine naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo mitaani huku katika kukuletea vile vyote ambavyo vina trend, vile vyote ambavyo vinashika kasi katika mitandao ya kijamii kama sio Tanzania kwa ujumla. Nipo maeneo huku ya Kawe jijini Dar es Salaam, nipo na Komando Madafu. Bila shaka hilo jina sio geni, na ukipata fursa ya kuona picha yake machoni mwako sio ngeni, umeshawahi kuona kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na vile vile nimepata nafasi ya kukutana naye, basi tutaweza kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Shwari?
Show.
Uhakika?
Uhakika.
Madafu yapo wapi leo?
Madafu yapo hapo hapo hivi.
Umeacha nje au sio? Bwana, mimi ni kawaida yangu kutembea katika mitaa mbalimbali mradi kuwafikishia Watanzania kile ambacho angependa kukijua kuhusiana na watu mbalimbali, celebrity na watu maarufu. We bila shaka naye ushaingia kwenye watu ambao wanajulikana kwenye jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Wengi wanakufahamu kama Komando Madafu. Wangependa kujua majina yako halisi, unaitwa nani, mzaliwa wa wapi, mwenyeji wa wapi na vitu vinginevyo. Tukianza na hapo.
Mimi naitwa Barnaba Alexander Kihamba, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe, kijiji cha Songa Mbele, ni mkazi wa Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Maweni.
Na ulisema ni mzaliwa wa Kigoma huko. Ilikuwaje mpaka ukafika Dar es Salaam? Ulikuja kwa kusoma ama ilikuja tu kwa utafutaji wa maisha?
Mimi nilikuja tu kwa utafutaji wa maisha baada ya kuto kuendelea na shule, kwa sababu mimi nilimaliza darasa la 7 nikawa nimeendelea na sekondari mpaka form 2, ila kutokana na mazingira nyumbani yalikuwa magumu. Yaani mimi ndo nikawa nitegemezi, sijui unaona, ikabidi nitoke na kuingia mtaani, nikaanza kwenda kwenye kazi ya kuajiliwa. Hapa hapa Dar es Salaam, mitaa ya Chanika kule, nikaenda kuuza duka la mtu. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani, nimerudi nyumbani, nikatoka hapo nikaenda Mwanza. Mwanza nikaenda kufanya kazi ya ulinzi. Nimetoka hapo ndo nikarudi Dar es Salaam kuuza madafu.
Umesema hapo baada ya hali ngumu ya kimaisha kwenye familia, wewe ndio ukawa kama tegemezi, ukaanzia na uuzaji wa duka huko Chanika, ukaenda Kigoma ukawa kama mlinzi. Tuanze hapo kwenye ulinzi hapo. Ulipitia mafunzo yoyote mpaka ukawa mlinzi au ndo vile tu kama ulivyosema hali ngumu ya kimaisha ikakufanya uingie kwenye hiyo kazi?
Mimi sikupitia mafunzo hata mgambo sijacheza, ila kutokana na hali yenyewe ya maisha ndo ikanifanya niingie kwenye hiyo kazi.
Ni hali tu ya maisha ndo kaingia humo kwenye hiyo kazi. Na wapo ambao walishakuona kwenye tafrija moja pale Ikulu ukiuza madafu na swala likaanzia pale. Uuzaji wa madafu ndio umekusababisha mpaka hivi sasa ukaingia mjini ama unajulikana mjini. Wapo ambao wanajiuliza, rais siku zote huwa analindwa, na wewe pamoja na mwenzako kipindi mnauza madafu mliruhusiwaje kukaa karibu na rais na hapakuwa na mlinzi yoyote, na vile vile mlikuwa na vitu vyenye ncha kali kama visu na vinginevyo ambavyo vinatumika kwenye kuchonga madafu?
Kwanza sawa, niseme ni Mungu mwenyewe tu, sio unaona. Sio kwamba sisi ni bora kuliko wauza madafu wengine, hapana. Ila yani hata si wenyewe wakati oda inatokea tukujua kama inaenda pale Ikulu. Na wakati rais anaingia sisi hatukujua kama anaingia. Tulishangaa tu, tulikuwa tumesimama kwenye baskeli zetu, sijui unaona. Mara tukashangaa kuna gari inakuja, mara walinzi wakawa wametangulia wakashuka. Mara na rais na yeye tukashangaa kuja, anakuja anapitia pale mbele yetu, akaja akatusalimia, akasema wanangu, naona mmetuletea madafu, nashukuruni sana. Karibuni sana, jisikie kama mpo nyumbani. Kwa hiyo alipomaliza kusalimia na sisi tukamsalimia, akaenda kukaa meza kuu. Kwa hiyo hatukujua kama yeye ndo anakuja muda huo, na wala sisi hatukwenda pale kwa nia mbaya, tulienda kwa ajili ya kuuza madafu na ndio ilikuwa kazi yetu basi.
Na nani ambaye aliyaruhusu madafu yale? Bila shaka kule Ikulu kila kitu ambacho kinaingia hasa kwenye sehemu kubwa ambazo wakubwa wanakuwa wanatokea ama watakuwepo, kunakuwa na ulinzi wa kuhakikisha kila kitu ama kila mtu ambaye anaingia mule anachajiwa ama anakaguliwa. Madafu yenu nani aliyakagua mpaka akahakikisha kwamba haya ni tayari, yapo tayari kwa ajili ya hata rais na watu wengine ambao wamefika pale wataweza kuyatumia?
Kwanza mimi kwa jina simjui huyo mtu alotupa oda, namjua tu labda kwa sura nikikutana naye, sijui unaona. Si alitupa oda akatuambia tunapeleka madafu Wizara ya Fedha, hatukujua kama anaenda Ikulu. Kama baadaye mida jioni jioni ndo akaja akasema nifuateni. Si muda huo hatujui tunaenda wapi. Ndo tukashangaa tunapelekwa wapi? Tunapelekwa Ikulu. Sijui unaona. Labda Pengine alikuwa na mashaka, si unajua mtu kwa haraka haraka anaweza kukwambia bwana leta madafu Ikulu, ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo sisi tuliambiwa tunapeleka madafu Wizara ya Fedha, kama baadaye ndo akatufuata yeye mwenyewe akasema nifuateni, tukashangaa tunapelekwa Ikulu.
Na unasema hamkujua kama mnapelekwa Ikulu, mliambiwa kwamba mnapeleka madafu Wizara ya Fedha. Sasa punde si punde yule mwenyeji wenu ambapo anaingia Ikulu na nyinyi mkalazimika kuingia ile Ikulu, uliipokeaje ile moment ama ile hali?
Kwanza mimi niliona kama ndoto. Sijui unaona, kwa sababu mara kadhaa napita pale, yani natamani hata siku moja ningeenda nikapachungulia tu, sijui unaona. Kwa hiyo nilipoona kwamba anaingia pale ndani, mimi nilijisikia faraja sana, nikaona sasa leo siamini macho yangu leo. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikutegemea, nijisikia furaha sana kuingia pale mahali patakatifu, na mimi mwenyewe nimeamini kweli ni mahali patakatifu, kwa sababu nimeingia tu nashangaa mpaka leo ndo kama hivi napatwa na waandishi wa habari, ilikuwaje? Watu wenyewe hawaamini, kwa sababu unaamini hata wewe pengine unatamani hata siku moja ukanyage pale Eh.
kabisa. Na mtazamaji, popote unaponitizama, huyu ni Barnaba aka Komando Madafu ambaye alipata fursa ya kwenda kuuza madafu yake pale Ikulu, na kwa namna moja ama nyingine anadai kwa yeye hahusiki na chochote kuhusiana na mambo ya usalama wala pale Ikulu ilitokea tu oda na mhusika wa hiyo oda alitangaza ama aliwaambia kwa watapeleka madafu hayo kwenye Wizara ya Fedha, lakini punde si punde muhusika akawa anawapeleka Ikulu kwa ajili ya kupeleka ama kwenda kuuza hayo madafu. Wapo ambao wanakutuhumu kuwa wewe umeingia ama upo kwenye taasisi yote ya usalama hapa Tanzania. Hii fununu ama hii hali unaipokeaje na inakupa ugumu gani kwenye harakati zako?
Kwanza kazi ya kulinda amani au usalama ni ya kila raia. Hata wewe hiyo ni kazi yako. Sijui unaona. Japokuwa mimi sio usalama wala sio chombo chochote kile cha jeshi, ila mimi mwenyewe ni raia mwema na haki au na wajibu wa kulinda amani ya Tanzania. Sijui unaona. Uwezo ukafanya kitu cha kipumbavu hapo mimi nakuangalia. Lazima kama ni swala la kukushughulikia au kukupeleka kituoni, mimi naweza nikakupeleka kama unavunja sheria. Yeah, ila mimi sihusiki huko. Japokuwa kwa kesi fulani hivi imekuwa kama inaniletea ugumu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wanaogopa hata kufanya mission na mimi, wakiamini mimi ni usalama, mimi ni komando kama wanavyodai wao, lakini mimi sipo huko. Sijui unaona. Japokuwa inabidi hata wao wenyewe waelewe kwamba kazi ya kulinda amani, umoja, muungano ni ya kila Mtanzania.
Mtazamaji, kazi ya kulinda amani, umoja, mshikamano wa Tanzania ni ya kila raia. Na Barnaba hapa, Komando Madafu, anasema ikitokea mtu yoyote anavunja sheria mbele yake, kama ana nafasi basi atakushughulikia, na akipata nafasi zaidi hata kwenye vyombo vya usalama atakupeleka, ila yeye hana ama hayupo kabisa kwenye hivyo vyombo, ila atafanya hivyo kama Mtanzania ambaye anaipenda nchi yake. Basi kwa kumalizia, Watanzania wangependa kufahamu unawaambia nini ambao wana taswira hiyo ama wana mtazamo huo kwa wewe ni mtu fulani kwenye chombo chochote cha usalama hapa Tanzania, unawaambia nini ili mradi tu harakati zako ziweze kurudi kama zamani? Bila shaka kuna watu ambao wanaogopa sasa hivi kama ulivyosema kuungana na wewe kwenye harakati zao kwa kuhofia hicho ulichokisema. Je, una lipi la kuambia kwa kumalizia?
Mimi tu nachowaambia kwamba waamini kwamba mimi sio afisa usalama wala mimi sio komando, nimepana naye tu ile komando duniani wawili wawili, wasiogope kunipa support, mimi bado najitafuta. Sijui unaona, sina hili wala lile. Sijui unaona. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe muda mwingine nawaza, japokuwa yani mpaka muda mwingine mzazi wangu unaongea naye ananiambia, bwana kuwa makini, pengine unaweza ukapotezwa, maana bwana hii dunia ina mambo mengi. Mimi nachomwambia mama, namwambia mama, wewe kuwa na amani, sijui unaona, kama Mungu amepanga basi amepanga. Sijui unaona. Kwa hiyo mimi nachowaambia Watanzania wenzangu kwamba kama wananisupport wanisupport. Mimi mwenyewe yani na ndoto za kufika mbali. Wasiogope kunipa support kwamba mimi ni afisa usalama, hapana. Ila tu jambo tu la kuzingatia ni kwamba Mtanzania yoyote yule ni wajibu wake kulinda amani, yani kutunza umoja, yani ni wajibu wake hata kama sio afisa usalama.
Zipo fununu ambazo kuna pambano hivi sasa lina trend kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV yako kuhusiana na pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kuwa watapambana kwenye pambano hilo. Ngoja basi tupate mawili matatu tujue ni kweli kwa yeye atakuwepo kwenye pambano hilo kuwasindikiza ama kutoa mchango wake kwenye pambano hilo. Ambatana nami Hadi mwisho tuweze kujua ukweli juu ya hilo. Bro, inakuaje?
Safi kaka, kwema?
Safi kabisa, za siku.
Ah, fresh, mambo ni aje?
Uhakika kabisa.
Uhakika.
Naona leo hatuja madafu yako hatuyaoni. Bwana, watazamaji wa Boxing Safari wamepata fununu ama Watanzania wamepata fununu kwa wewe utakuwepo kwenye pambano la Dar Boxing Derby. Kuna ukweli wowote?
Ah, ni kweli kabisa nitakuwepo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wakusanyike hapo siku hiyo kuja kushuhudia vitasa vya kikomando.
Vitasa vya kikomando. Je, ushampata mpinzani ama yoyote ambaye atakaye kuja mbele kama msemo wako vile usipokuja bila ukija bila gadi utagawa kwa idadi yoyote?
Ah, yani tu inabidi waamini kwamba siku hiyo ngumi zitachezwa, haijalishi kwamba mpinzani ni nani. Mimi sitaki hata kumjua. Sijui unaona, mimi nitakayekutana naye siku hiyo mbele yangu ndo huyo huyo. Mimi simjui na sitaki hata kumjua.
Kwa hiyo upo tayari kama komando?
Mimi nipo tayari, yani haijalishi kwamba yani ukishaingia vitani haijalishi adui utakayekutana naye huyo huyo.
Ndio huyo. Awe mrefu, mweupe, mweusi.
Sijui hayo hata wa blue ndo huyo huyo.
Je, umesema hapo yote ambaye atakuja hivi mbele, bila shaka unafuatilia game la boxing. Ni bondia gani ambaye unamtamani basi?
Kucheza naye? Ah, mimi yoyote tu yule mradi waweke mpunga, basi mimi nacheza naye. Haijalishi yoyote yule, yani unaelewa maana yoyote yule.
Wapo wengi.
Mradi tu waweke mpunga pale, mimi mwenyewe niridhie, basi nitaingia ulingoni.
Wakina Juma Choki.
Yani mimi sitaki kutaja jina, sijui nani nani. Mimi ninachoangalia ni mpunga, nimeuridhia, basi mimi na saini mkataba, game inachezwa.
Unaangalia mpunga na ukiuridhia basi utasaini mkataba ili ucheze kwenye hiyo game. Ni mara ngapi basi unapata ama ni mara ngapi ambayo umewahi kupambana kwenye ring, nikimaanisha kwenye ulingo?
Hii ndo mara yangu ya kwanza kupigana kwenye ngumi ambazo zinarushwa live au ngumi ambazo zinarushwa kwenye boxing record. Zingine tu tunacheza sparring tu za mitaani kwenye mazoezi hapa na pale. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Kumbe kwenye game kitambo.
Sio kitambo sana ila sio mnyonge. Ukija bila gadi lazima nigawe wastani kwa idadi bro.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Barnaba Alexander, Komando Madafu anasema ukija bila gadi basi lazima atagawa kwa wastani. Na kwa namna moja ama nyingine na yeye atakuwepo kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby, na hajamtaja bondia ambaye ataenda kupambana naye, ila anadai kuwa yoyote ambaye atajitokeza mbele yake atamkabidhi kile ambacho anastahili. Vipi watu wengi ambao wanakuja mjini ama wana trending mjini wanakuwa na watu ambao wanasimamia. Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kumsimamia Komando Madafu hasa kwenye game la boxing, vipi, kuna mtu ambaye anamsimamia ama milango ipo wazi kwa mara ya kwanza
Mimi nina meneja wangu anaitwa Kapteni Mwata, ndo meneja yake na Mandonga mtu kazi. Huyo ndo meneja wangu. Labda kama kuna mtu ambaye anataka kunisupport au kuni management, basi ataongea naye. Sio aongee na mimi tena. Mimi sitakuwa na kitu cha kumjibu.
kwamba akutane na meneja wako? Na vipi kuhusiana na masuala mengine ya uwezeshaji kulingana na management yako inakuridhisha ama unahitaji zaidi managers wengine ambao unadhani wataweza kukusaidia zaidi kufika mbali wakisaidiana na meneja wako wa sasa?
Sio mbaya, mimi mwenyewe bado nahitaji kufika mbali, bado nahitaji support. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kunisupport, sio mbaya, ni support.
Basi tumalizie hii story kuhusiana na hilo pambano ambalo utaenda kuzichapa siku hiyo. Watanzania ambao wanasikia tu maneno ambayo unayasema, kauli yako hiyo ya ukija bila gadi sijui nini na nini, unawaambia nini sasa kuelekea kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby?
Kwanza mimi ninachowaambia ni kwamba waniombee na waniamini. Kwamba yani nitafanya kitu ambacho wao wenyewe watafurahi na watalizika na watasema kweli huyu ni komando.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Barnaba Alexander Komando Madafu ambaye hivi sasa ana trending kwenye mitandao ya kijamii hata kwenye television hivi sasa, na kwa namna moja ama nyingine naye amepata fursa ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby ambalo litafanyika mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi huu wa sita. Na kwa namna moja ama nyingine amewasihi wa Tanzania ambao wangependa kuona kile ambacho anakisema mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kuwa wajitokeze kwa wingi kwenye pambano hilo na ataweza kuonyesha kile ambacho anakisema mara kwa mara. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Victor Dennis na hii ilikuwa ni Boxing Safari, chimbo la machampion.